Awali ya yote nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kupata mwaliko huu jioni ya leo kuja hapa Isapulano Ivilikinge kushirikiana katika shughuli yetu maalum kabisa ya kukabidhi vifaa hivi vya zahanati yetu ya Ivilikinge. Hongereni sana wana Isapulano kwa ujenzi wa zahanati. Lakini pia nishukuru wadau wote waliochangia, akiwepo Mheshimiwa mbunge tumeona amechangia, na wadau mbalimbali, wananchi, nguvu kazi, hongereni sana. Lakini na serikali pia tulileta takriban milioni 100. Serikali ambayo nyinyi mliipa dhamana inayoongozwa na rais wetu mpendwa, naye sio mwingine Daktari Samia Suluhu Hassan, tutaendelea kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali zinawafikia wananchi. Mmeona hapa hospitali hii yetu ya Ivilikinge ambapo leo tutakabidhi rasmi vifaa. Hizi ni huduma ambazo tulisema katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tuko na mwenyekiti wetu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya wako hapa. Tumesema wazi kabisa kwamba tutapeleka huduma kwa wananchi.
Jumla ya msaada huu tunaukabidhi leo kwa zahanati ya Ivilikinge ni vitanda vya kujifungulia viwili, lakini vitanda vya uchunguzi au kwa lugha ya Kiingereza tunasema examination bed viwili, vitanda vya kwenye mawodi, vile vitanda tunasema vya hospitali, vitanda vitano. Kuna kitu kinaitwa folding screen, ni hivyo vitu viko vinne, lakini tuna folding stretcher, hivyo vitu viko viwili, lakini tuna delivery kit, hizo ziko tano, lakini tuna drip stand ziko tano, lakini pia tuna mashuka kwa ajili ya hivyo vitanda tulivyovitoa vya mawodini, tuna mashuka 50. Tumeweza kutoa viti vyenye magurudumu au kwa lugha ya Kiingereza tunasema wheelchairs. Tumetoa wheelchairs 3. Jumla ya msaada huu ni zaidi ya shilingi milioni 9.
Mradi huu uliibuliwa na wananchi pamoja na wadau wazao wa kijiji cha Ivilikinge kwa kushirikiana na benki ya NMB. Serikali ilitambua umuhimu wa nguvu za wananchi wa kijiji hiki na kuamua kuwezesha ukamilishaji wa mradi huu. Na ufuatao ni mchanganuo pamoja na gharama za mradi huu. Vyanzo pamoja na kiasi. Chanzo cha kwanza ni nguvu ya wananchi yenye thamani ya shilingi milioni 26,539,000. Lakini pia nguvu ya pili ni wadau wazawa Mwapima ambao mchango wao ni shilingi milioni 6,600,000. Nguvu ya tatu ni Mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Makete ambaye mchango wake ni milioni 4. Lakini nguvu ya nne ni Mheshimiwa diwani wa kata ya Isapulano ambaye mchango wake ni shilingi 530,000. Mchango wa tano ni kutoka kwa NMB ambao walichangia mabati yenye thamani ya shilingi milioni 8,500,000. Lakini mshiriki wa sita ni serikali ambayo imetoa milioni 100 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati hii na jumla ni shilingi milioni 146,169,000.